Msingi nimekuta shule za msingi tatu ikiwepo Ibanda shule ya msingi, Mkolani shule ya msingi pamoja na Nyasubi shule ya msingi. Ibanda pamoja na Mkolani zote ziko mtaa wa Mkolani. Nyasubi iko mtaa wa Buganda. Kwa hiyo moja ya sera ambazo tuliziuza kwa wananchi na wananchi wakazinunua ni pamoja, tulisema kwamba wakituamini ni lazima tukaanze shule zingine ikiwezekana mbili mpya. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tupunguze mwendo wa wanafunzi kutoka majumbani kuja kupata huduma. Kwa hiyo ile sera yetu inayosema kusogeza huduma kwa jamii tuifanye kwa umakini na kwa usahihi. Sasa tulibainisha maeneo yapi ambayo sasa hizi shule tuweze kuzijenga. Nipende kusema kwamba sasa tumeweza kujenga shule moja mtaa Majengo. Ile shule ina jumla ya vyumba vinne, vitatu pamoja na ofisi moja. Wananchi wa Majengo wamekaa pamoja, tukakubaliana chini ya mkutano ambao nilikaa nao tukafanya. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kumpongeza sana mwenyekiti wa serikali ya mtaa Majengo, Bwana Ramadhani, Mheshimiwa Ramadhani Msabi kwa jitihada zake. Yeye alikuwa amependekeza lile eneo tujenge soko, lakini tulivyoshauriana kwa pamoja tukakubaliana lile soko, ile eneo tujenge shule ya msingi. Nishukuru Mungu kwamba nikubalia na wananchi wakaridhia. Sasa nipende kusema tayari shule ile imejengwa na hadi tunapoongea wewe na mimi unaponisikiliza, shule ile sasa iko tayari na tumeweza kuandikisha zaidi ya wanafunzi 200 ikiwemo chekechea na shule na darasa la kwanza. Shule tayari imeshaanza na sasa ina jumla ya walimu walioko pale zaidi ya walimu 6 wako mahali pale wanahudumia. Wale wa jamii ya Majengo ilichangia zaidi ya milioni 20. Nichukue nafasi hii tena kumshukuru sana mbunge wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yangu Mabula, kama mbunge wa jimbo la Nyamagana, ameweza kutupatia zaidi ya milioni 14,124,000 kwenye mfuko wa jimbo, kwa maana kuwezeka na kuweka grili. Kwa hiyo shule hii sasa iko tayari na tayari imeshaanza kusoma. Upande wa ruzuku kwa shule zetu hizi tatu za msingi, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ile sera kutokana na elimu, Wizara ya Elimu ilivyojipangia. Tumeweza kupokea zaidi ya milioni 38 kwa shule zetu hizi tatu. Kwa hiyo shughuli zote za kielimu zimeweza kufanyika kwa usahihi na uhakika zaidi.